Piga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena.
Ah, bwana wewe wapi?
Naelekea sokoni, naenda kuchukua dawa.
Yaani huu mguu unavyouona nilikuwa naelekea kilingeni kwako. Nimekumisi sana kiukweli.
Sasa Mama Maila, kile tulichokuwa tunakifanya pale ilikuwa ni tiba. Sasa hivyo vitu vingine ambavyo unavitaka wewe ni nje ya tiba, na wala mimi sipo tayari kuvifanya hivyo unavyovitaka wewe.
We, yaani usitaki kuniambia chochote. Nitakujazia watu hapa mpaka watu waje kuona noma. Nimeshakwambia utamu umenizishia mwenyewe, siwezi kuuacha hivi hivi.
Vitu vingine unavifanya kunikomoa tu, kwa sababu unajua kabisa kwamba mimi Gwambuto ukipiga kelele tu hapa naadhirika mtaa mzima. Basi sawa, sikiliza. Ngoja mimi niende gengeni nikachukue dawa, kisha nikifika kilingeni nitakupigia simu.
Chagua moja. Kama tunaenda wote huko gengeni kuchukua hizo dawa zako, au tunaenda kilingeni kwako wote tukaendelee na starehe zetu.
Yaani unanifanya sasa hadi najuta kwa nini nimekutibia.
Hivi unanielewa? Nimeshakwambia twende wote gengeni tukachukue hizo dawa, au unikute nishafika kilingeni kwako. Usichokielewa kipi hapa?
Ah, hii maiti ishamgandia shehe sasa hii. Hii lawama hii. Basi sawa, twende.
Mambo si ndo hayo. Unalegea lega mtoto wa kiume. Changamkia fursa hii. Unaweza kuwa unazitafuta fursa kama hizi. Chefu, twende huko.
Bwana, samahani bwana.
Bila samahani.
Vipi?
Safi.
Bwana, mimi naitwa Mr. Chiko. Ndio mume mtarajiwa wa Sada.
Ah, mimi naitwa Mapunda. Kumbe wewe ndo Chiko mume mtarajiwa wa Sada?
Yeah, ndio mimi hapa.
Nashukuru kufahamu.
Sasa mimi nina shida. Shida yangu nataka ufanye namna yoyote ambayo utaweza kumconvince Sada aweze kuja nyumbani. Aidha utamdanganya kwamba naumwa au vyovyote ambavyo wewe utahisi kwamba itawezekana.
Hilo bwana Chiko, hilo dogo. Chiko Midevu? Ah, hilo dogo kwa sababu sawa. Kwa hiyo shida yako wewe unataka Sada haje pale kwako au kuna vitu vingine ambavyo unataka mimi nikamueleza hapo? Hebu ninyooshe vizuri hapo.
Mimi shida yangu ni aje. Wewe utatumia njia gani ni wewe, na hiyo kazi si bure, nitakulipa pia.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri na nikuahidi nitafanya nijuaro ili Sada aje. Na sijapenda hata mazungumzo yako ulianza awali kwamba sijui unataka uende ukafanye hivi. Hapana, unapompa mtu kazi unatakiwa umwambie tu bwana, nataka ufanye moja mbili tatu, kwa sababu si unamlipa, usimrahisishie kazi. Kwa hiyo hata mimi pia umenipa kazi, naona umeshanirahisishia, lakini haina shida, mimi nitaenda nitazungumza na Sada na atakuja hapa. Unajua bwana Chiko, taarifa zako wewe ninazo. Kwa sababu gani ninazo? Yule Sada alikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Ndewa, alikuwa naye kimahusiano, waliendaenda, ila Ndewa bwana rafiki yangu sio mwaminifu, mchafuzi mchafuzi.
Ila kwa sasa hivi kwa namna ninavyosikia mtaani, Sada yuko sehemu sahihi. Kaka bwana, kwa Sada wewe umepata. Sada ni mwanamke ambaye anafaa, ni mvumilivu, pia ni mwanamke ambaye anaweza kukushauri kwa namna yoyote kama alivyokuwa anashauriwa Ndewa. Kwa hiyo mimi niseme haina shida ndugu yangu. Sasa kama nitamleta Sada, sasa nitamleta wapi?
Mimi nitafurahi sana kama hii kazi yangu utaifanya vilivyo. Ya, kwa sababu furaha yangu ni kuona Sada yupo karibu na mimi. Nataka endelee kuenjoy maisha.
Sawa, mimi ni punda mnyama, niseme aliyekuelekeza alikuelekeza sehemu sahihi. Mimi ni kaka wa mjini, mtaa mzima wananifahamu. Yaani umefika sehemu sahihi. Chiko, ni kuahidi kwamba Sada namleta kinamna yoyote ile. Yoyote inaonyesha wazi nimefurahishwa na wewe kuwa na Sada na kudhihirisha pia. Namleta kaka.
Basi itakuwa
Chiko, nageuza safari yangu namleta Sada mimi.
Sawa.
Dada, maji haya hapa. Tugawanishe maji, kila mtu achukue maji yake aoge. Maanake huko nimepotoka shida kweli kweli. Maji nimebahatika ndoo hii moja tunayoiona hapa.
Sawa mdogo wangu, niwekee hapo wewe, kama unaenda kuoga kaoge, mimi nitaoga baadaye. Sawa?
Mimi nimechoka bana.
Pole mdogo wangu.
Masikini Kongo uhuru wa tabu. Masikini Kongo uhuru wa tabu. Bwana Kashabubu amemuua Lumumba. Bwana Kashabubu amemuua Lumumba.
Bisinta mwenyewe.
Bwana Kashabubu amemuua Lumumba.
We. Kumbe bwana Bisinta wewe unajua kuimba rafiki yangu.
Umenikatisha wimbo wangu bwana.
Shikamoo.
Marahaba za huko.
Bwana za huko bwana sio nzuri. Tena sio nzuri sana. Bwana Chiko anaumwa. Hali yake mbaya mbaya mbaya. Sasa ameniambia nije hapa, nije kumueleza Sada ikiwezekana kuna baadhi ya vitu aende akamsaidie. Si unajua tena magonjwa ya ajabu ajabu siku hizi. Sio ni kisukari, sio ni ile nini ile UTI, yani haieleweki. Lakini anahitaji msaada.
Sada alikurupuka akaingia ndani huko. Ngoja nikakuitie.
Ukaniitia tena bibi? Hapa hapa sauti yangu kama tarumbeta au lile sauti la parapanda, hata sikia. We Sada! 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 Changamka, kumenuka huku, changamka. Wewe kulala mchana dhambi, utafariki huko. Oho. Changamka, kuna dharura huku. Punguzaga uvivu kulalalala ovyo, utapishana na vitu vingi. Wewe ulikuwa mwenyewe umejipumzisha.
Hapana, nilikaa tu.
Haya, mimi nimekuja hapa, kuna mtihani mkubwa sana umemkuta bwana Chiko. Yaani yule bwana Chiko anaoma moja imemwanza ni kubwa mno. Haijulikani ile ni sukari, haijulikani ile sijui ni chumvi. Yaani ni ugonjwa ambao umeanza ghafla, ambao ukipata bahati mbaya tunaweza tukaenda kwetu tukamkuta tayari mwenye maamuzi yake ameshachukua roho.
Yaani Ugonjwa umempata muda gani?
Ghafla tu. Yaani ameanza kutetemeka hivi, yani kama anaona baridi. Kuna muda unaweza kusema huyu mtu anahitaji anywe maji. Vyote mimi nimefanya vikashindikana. Nikasema hapa ngoja nikukimbilie wewe. Inawezekana pale kuna namna ukionesha mahaba yako anaweza kuongea ya dhati. Ndio maana nimekimbia kuja hapa.
Bibi, niende?
Sasa umeambia mtu anaumwa?
Basi ngoja nikabadilishe nguo.
Wewe tena.
Nikabadilishe chapa.
Jichangamshe.
Namba simu.
Hivi watoto wa siku hizi sijui wakoje. Eti unaambiwa mtu anaumwa, eti anataka aende akabadilishe nguo. Jamani, hivi vitu vya nguo kweli baba?
Sijui sasa. Nitajua.
Jichangamshe haraka haraka sasa. Usiyafanye kama unafanyaga Saidi Wende, akiambiwa tu wai ndo anajizungusha, anajifanya anajipaka perfume, mara anajifanya mafuta mafuta. Ujichangamshe. Oh. Maana yule bwana yule ana visa, ukimwambia jiandae tena anaona yani utafikiri dada yake. Ajilembelembe, ajiangalie. Ana mazito yule.
Ndio jana ulivyo na mambo mengi.
Tuseme tu dunia sasa hivi imeharibika, maradhi mengi, na kama unavyojua mivyakula tunayokula, michakula mingi na kwa kusindikwa sindikwa. Zamani tukisindika kwenye jaba. Bibi, ngoja kwanza tukamshughulikie huyu anayeumwa, alafu tutakuja kuzungumza bwana.
Haya.
Bwana, nimekutana na wewe ndugu wangu. Pita pita zangu natembea natembea nakutana na Msomali.
We, amekupa hela?
Wewe unawaza hela tu mshenzi wewe. Kabeba ndoo kichwani. Ndoo nimfuatilie moja kwa moja niende mpaka kwao. Nilichokutana nacho. Mama. Nyumba haieleweki, madirisha hayajulikani, mlango umekatika kati kwa kati. Nilikwambia mdogo wangu wanaume hawana maana. Unajua hawana maana. Yaani wewe hautakagi kunisikiliza, sijui ni mtoto aina gani wewe. Unajisifia Msomali ana hela, dada anakupa hela, sijui kitu kitu gani. Hivi nikwambie nini ili unielewe?
Dana bwana, hebu acha utani, unajua? Unajua yule mtu mkubwa? Yaani unavyosema nyumbani kwao sijui nini na kwa sikuelewi. Hivi una uhakika unachomaana? Yaani sielewi elewi Dana yani.
Naomba twende.
Yaani sijamaanisha kuwa chizi, yaani namaanisha Msomali na hivyo vitu unavyoongea, yani vitu tofauti sijakuelewa bado. Unamaanisha nini?
Yaani twende.
Afu unajua unazingua. Sasa wewe vipi rafiki yangu unatembea hivyo? Eh? Kaza tuwai.
Mapunda unatembea haraka haraka sana. Yaani mimi hapa nipo nasikia kabisa pumzi. Naona kabisa kizunguzungu kinakuja.
Sada, bora kizunguzungu tukakisikilizie huko kuliko tukakisikilizia hapa. Hali yake ni mbaya. Tunaweza tukachelewa akapata stroke kule. Atakuwa hivi. Ikishakuwa hivyo unakuwa na mume tena hapo. Unakuwa mtihani. Ndio maana nimekwambia kaza, hakuna penzi la rahisi rahisi Sada. Penzi upambane. Umeona kama hivi anavyoumwa, ukapambana akapona. Miaka 100 akuachi.
Basi tukimbie.
Jichangamshe twende.
Hivyo hivyo.
Vikale kwa vitonge vya bwimbwi, uvivu tu. Unaona kuna penzi rahisi.
Gwambuto, yaani kiukweli nimenengeneka kwa wanaume wote, nimehangaika kwa wote, lakini kwako ndo nimefika. Wewe ndo unajua kunikuna, unanifikisha kunako. Lakini leo hata sijalizika. Umenipa kimoja tu ushamaliza. Lakini sio mbaya. Ngoja kwanza niende nyumbani. Na wewe pia endelea na mambo yako. Ila baadaye nitakuja. Kama itawezekana tulale kilingeni kwako au twende lodge. Tena ikiwezekana gharama zote nitalipa. Na nataka tu kesho siku kucha tukinyumbulika.
Mimi nimekwambia toka mwanzo kwamba hivyo unavyovitaka wewe mimi vipo nje ya uwezo wangu. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza ile siku ile pale ilikuwa tunafanya masuala ya tiba. Na yule alikuwa ni jini kama ulikuwa hujui. Tena jini yule anaitwa jini ngungwa ngungwa. Na ndio maana nikakwambia kabisa hayo masuala unayoyataka yapo nje ya tiba.
Siwezi kufanya kitu kikuwa nje ya tiba. Ni kukufuru, kukosea mizimu. Mbona hutaki kunielewa lakini?
Sasa kama ni jini longungwa ngungwa au ngungwe ngungwe, mimi siliogopi. Yaani mimi nachokitaka nikija hapo kilingeni kwako, tuendelee na minyumbuliko. Utamu nianzishia mwenyewe, usiniache hivi hivi ndugu yangu. Yaani mimi ndio kwako nimezama. Sasa liambie lo ngungwa ngungwa. Leo nipo na wewe usiku kucha. Afu alete mimi ngungwa ngungwa wake.
Yaani mimi najuta kukutibia. Mimi najuta kabisa kujuana na wewe. We mteja sasa umekuwa mteja lawama. Kwa nini hutaki kuelewa lakini?
Hizo sio shida zangu bwana Gwambuto. Tutaonana baadaye. Tena ujiandae kabisa. Ukiona hii sura imekuja, imekuja kwa niaba ya kazi ya kunyumbulika. Ila habari ndio hiyo ndugu yangu. Kwako sichomoke sibanduki. Na ole wako nikuone na mtu mwingine.
Wewe mtu king'ang'a king'ang'a mpaka basi.
Chiko. Chiko.
Chiko. Mbona fungue?
Tumefika tuko hapa.
Fungua basi baby.
Oh.
Mimi nadhani kazi yangu nimeimaliza.
Ya, nashukuru sana.
Unaumwa nini baby?
Ah, wewe acha tu.
Sasa Chiko, mimi ngoja niwaache.
Ah, asante sana. Mimi siumwi bana. Hata siumwi mama yangu. Ni technique tu ambayo nimeitumia ili uje. Sababu nilijua kabisa kwamba huyu nikimwambia kwamba naumwa atakuja tu. Na hatimaye umekuja. Sogea basi karibu yangu eh. Unajua nimekumisi sana eh. Ya, na nimemisi sana hiki kifua chako. Una kifua laini sana. Ya. Njoo ndani basi. Njoo ndani, siumwi mimi, najiweza, nguvu ninazo.
Wewe unataka.
Aha. Kawaida tu. Hmm? Unajua hata kama unaumwa malaria, kuna hali, yani kuna muda unafika unakuta homa imekukamata, alafu mpenzi wako anakuja kukusalimia. Sielewa? Vyote unavitaka. Sielewa, kupona unataka na nani unataka. Si unaelewa? Kwa unajikuta vyote unajikaza tu hivyo hivyo na homa yake unakula yale matunda. Njoo ndani basi.
Yaani umedanganya unaumwa. Ah, wewe.
Njoo basi. Njoo ndani bwana. Choma.
Msomali,